Kuna maeneo mengi hapa duniani ni muhimu sana katika maisha yetu, lakini leo naomba nizungumze eneo muhimu zaidi katika maisha ya mwanadamu. Eneo hili ni muhimu kwa sababu ndilo linalosaidia na ndilo linalosababisha uwepo wa kila kitu ambacho kinahitajika hapa duniani. Na eneo hilo si eneo lingine, eneo hilo ni ndoa na familia. Naomba nikwambie ndugu unayenisikiliza, ndoa na familia ni eneo muhimu na nyeti, ni eneo la kipekee sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu kila mwanadamu ambaye unamuona leo hii ni matokeo ya ndoa na familia. Kwa hiyo niseme nini? Usipokuwa mwangalifu, makini, kuangalia, kuitunza, kuisaidia, kuibariki, kuiombea, kuiheshimu ndoa yako, manake unahatarisha maisha ya mwanadamu, unahatarisha maisha ya vizazi vya sasa na vizazi vya baadaye. Hivyo ndugu unayenisikiliza, katika eneo ambalo unapaswa kuwa na muda, kuwa na nafasi na kulipea kipaumbele kabisa kuliko maeneo yote ni ndoa na familia. Labda leo katika sehemu ya kwanza niseme ni kwa nini ili eneo ni muhimu. Kumbuka, ndoa na familia ni chanzo cha kila kitu ambacho unakiona hapa duniani. Na muasisi ama mwanzilishi wa ndoa na familia ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana katika ndoa na familia ndio mahali ambapo tunapata mambo ya kipekee na makubwa hapa duniani. Leo hii unapoona marais wote hapa duniani, marais wote ni chanzo chao ni ndoa na familia. Marais wote wametokana na ndoa na familia. Unapoona mawaziri wote wametokana na ndoa na familia. Unapoona wabunge wote duniani wametokana na ndoa na familia. Unapoona wakina baba wote wametokana na ndoa na familia. Unapoona wakina mama wote wametokana na ndoa na familia. Unapoona vijana wote wametokana na ndoa na familia. Unapoona watoto wote wametokana na ndoa na familia. Unapoona viongozi wowote, viongozi wa dini, viongozi wa serikali wametokana na ndoa na familia. Unapoona wachungaji katika dhehebu lolote wametokana na ndoa na familia. Unapoona mashehe, unapoona watu mbalimbali katika dini mbalimbali, dini zote duniani, wote wametokana na ndoa na familia. Ndugu yangu, unapoona wafanyakazi wazuri wametokana na ndoa na familia. Unapoona wafanyabiashara wazuri wametokana na ndoa na familia. Unapoona wajasiriamali wazuri wametokana na ndoa na familia. Unapoona watu wanaojitolea, wanaojali leo hii, wanasaidia watu masikini na watu mbalimbali, wametokana na ndoa na familia. Unapoona mapadre wote wametokana na ndoa na familia. Mapadre wote duniani. Unapoona mashemasi wote, mabruda wote wametokana na ndoa na familia. Lakini unapoona masista wazuri wamevaa sare zao wanapendeza mahali popote duniani, masista hao wametokana na ndoa na familia. Lakini nataka nikwambie, unapoona maaskofu wote duniani wametokana na ndoa na familia. Wote, maaskofu wote wametokana na ndoa na familia. Unapoona wakulima wote wazuri, wakulima wafugaji wote wametokana na ndoa na familia. Ndio maana naomba nikwambie ndugu naye nisikiliza, hakuna kitu cha kutoa kipaumbele, kitu ambacho unapaswa ukipatie kipaumbele kama ndoa na familia. Ukiona mtu anadharau baba yake, anadharau mama yake, au anadharau ndoa, au anadharau familia, amejidharau yeye mwenyewe. Ukiona mtu anaitesa ndoa yake, au anatesa mke au mume wake, au anatesa watoto, anajitesa yeye mwenyewe. Ukiona mtu anapiga mke au anapiga mume wake, Maanake anaipiga ndoa yake mwenyewe, huyo anajipiga yeye mwenyewe. Ukiona mtu anasababisha migogoro na ugomvi na kila namna ya vita, anajifanyia vita yeye mwenyewe, kwa sababu anapiga pale pale mahali ambapo ndipo Mungu anatumia kuanzisha na kuwaumba na kutengeneza kila mtu. Kumbuka ndugu msikilizaji unayenisikiliza, Mungu ameona umuhimu wa ndoa na familia. Ndio maana Mungu peke yake anashirikiana na wewe baba na wewe mama katika uumbaji. Kwa hiyo sio mahali pa kawaida. Mpaka Mungu anashuka, anashirikiana nasi katika kuumba, sio kitu cha kawaida. Mungu anatushirikisha kazi zake. Mungu aliweza kuumba, anaweza kuumba mwenyewe. Aliweza tu kusema tu mtu wawe watoto wakawa, wawe watoto 200 Tanzania wakawa, wawe wa baba wakawa, wawe wa mama, wawe vijana. Mungu anaweza akasema, maana yeye Mungu ni neno. Na akisema neno lake linakamilika. Kama alivyosema katika kitabu cha Mwanzo, iwe nuru ikawa nuru. Ardhi na vitu vyote mnavyoviona alisema vikawepo. Angeweza kusema pia iwe ndoa na watu wazaliane kama vile walivyokuwa watu wengine wazaliane tu. Angeweza kusema kama wanyama alivyosema wawepo wanyama na ndege wa kila aina. Ndege walitokea na wanyama wanazaana. Lakini kinachokutofautisha we baba na mama na mnyama na ndege na samaki ni kwa sababu Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake, na amekupa upekee kuliko vyote ambavyo unaona vinaendelea huko. Na ndio maana vyote alifanya hivyo, lakini ilivyokuja kwa mwanadamu akamuumba, akakufinyanga. Na alipokufinyanga akakuona umekaa pale, ulikuwa kama liboksi namna hii, akasema he, huyu ni sura na mfano wangu. Sasa akapulizia pumzi, na mara akawa mtu, na mara akawa mwanadamu. Huo ndio upekee ambao Mungu ameweka ndani yako. Kwa nini akakuvuvia? Kwa nini alipulizia hiyo pumzi? Ni kwa sababu huyo Mungu alikuwa hana namna ingine yoyote anaweza kuwasiliana na wewe, kuwasiliana na mimi, isipokuwa kwa ile nafsi hai. Alipopulizia ile pumzi ikawa nafsi hai. Ina maana uwepo wake ukakaa ndani ya mwanadamu, na ndipo akapata mahali pa kuwasiliana nasi, kwa sababu Mungu ni roho, lakini sisi ni mwili, nafsi na roho. Kwa hiyo Mungu anatumia hiyo nafsi, anatumia hiyo roho kuwasiliana. Ndugu yangu, naomba nikwambie na naomba niishie hapa. Usione mtu anadharau familia na ndoa ukafikiri ni jambo la kawaida. Ndoa na familia ni mahali pa kipekee. Na labda niseme hata huyo ambaye hata wewe ambaye unanisikiliza, hata kama hujabahatika kupata mume, hujabahatika kupata mke, hujabahatika kupata watoto, hujabahatika kupata familia, usijione dhaifu. Hata kama uko peke yako, wewe ni bachelor, sijui wengine wanajiita single mother, sijui single nani, no. Hata wewe una upekee, maana ukiitwa, ukienda kwenu unaitwa mwanafamilia. Kwa hiyo mimi nasema wewe na mimi tuamke, tuiheshimu familia, tuiheshimu ndoa, na tuhakikishe kila wakati tunafanya mambo matatu. La kwanza, toa muda kwenye ndoa yako. Toa muda kwenye ndoa yako. Patia ndoa yako muda. Kama wewe ni baba ni mama, toa muda, ipe ndoa yako muda. Na jambo la pili, iombee ndoa na familia yako. Ombea, ombea ndoa yako, ombea nyumba yako, ombea mke wako, ombea mume wako, ombea watoto wako. Kila mtu aombe. Ombea ndoa na familia yako wewe. Ombea, vunja maroho yote ya uharibifu, roho ya mauti. Ombea ndoa yako isimame. Na jambo la tatu, ninakuomba unapotoa muda, iheshimu ndoa yako. Ndio maana Biblia imesema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Fikiria, ikiwa wewe uko kwenye ndoa hauiheshimu, unadhani ni nani atakayeheshimu ndoa yako? Ni nani atakayeheshimu familia yako? Wa kwanza wa kuiheshimu ndoa na familia ni wewe na mimi. Kwa hiyo anza leo kutenga muda kwa ajili ya ndoa yako.
Ombea ndoa yako, lakini iheshimu ndoa yako. Na ndio maana Biblia imesema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Narudia, haya ni mambo matatu tu ya kipekee, lakini yako mengi tunaweza kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda leo tuishie hapa. Mungu akubariki, akuinue, aifunike ndoa yako kwa damu yake takatifu. Mungu akuwezeshe, Mungu akuinue katika mwaka huu na miaka yote inayokuja, aimarishe ndoa yako. Hata kama kulikuwa kuna mgogoro, kwa jina la Yesu Kristo hiyo migogoro iishe na ndoa yako irejee pale ambapo Mungu alikuwa anataka iishi ama iwepo. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Amina.